Tunasema ni asante Mungu wetu na Baba wetu kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi ambao Yesu wetu na Baba wetu hauna kikomo, iwa maiti. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe milele na milele, sababu ni jina linajipa utukufu na kujipa heshima. Baba wetu uliye juu sana, mahali pako pasirini pasipo dhambi, wacha uinuliwe milele, pewa heshima milele, sababu neno lako moja tena miujiza juu ya mwanadamu, kwa ajili ya uwepo wako, kwa ajili ya mamlaka yako, na kwa ajili ya ukuu wako, na kwa ajili ya mamlaka yako. Bwana Yesu, karibu utuongoze ili uwe pamoja nasi, ili uweze kutusaidia, na ili uweze kutumulikia, na ili uweze kutuinua kwa ajili ya utukufu wako. Neno lako linapoingia ndani yetu, wacha ufaa ndani ya miili zetu na mawazo yetu na kutusaidia, sababu uko hai. Sifa ni zako kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Na usome kitabu cha Danieli 3 mstari wake ni verse number 16 mpaka 18.
Danieli 3:16 inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadnezar, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Asante. Nataka nihubiri kuhusu kitu kinaitwa miungu za kigeni, vile zinapokosa kufanya kazi juu ya mwanadamu mwenye ambapo anayeamini Mungu. Maandiko inasema vizuri na inarudia vizuri kwamba Nebukadneza akawa sasa yeye amechukua Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Baada ya kuchukua Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, akawatupa katika tundu iwakao moto ama katika mateso, ili hawa wasije wakaabudu Mungu wa kweli. Lakini maandiko inasema vizuri, sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanafahamu Mungu yao vizuri, na walikuwa wanafahamu Mungu yao, unono wake, urefu wake, na pia wanaelewa ya kwamba yeye ni mrefu na yeye ni mnono, na mamlaka yake na uwezo wake. Wakaambia Nebukadneza, hatuna haja kukutumikia wewe na miungu zako, bali Mungu yetu tunayempigania leo hatatuokoa na hizi miungu. Shadraka, Meshaki na Abednego kati walikuwa wanakataa kutumikia miungu zao za kigeni, jua miungu za kigeni, jua ya kwamba wazee wa mama na labda hata wazazi wake, labda hata wa mama yake, labda hata babu yake, labda hata mama yake mzazi, labda hata mama yake walikuwa naabudu miungu hizo, sababu hawakuwa na kuomba Mungu wa kweli. Ili Shadraka, Meshaki na Abednego, maandiko inasema vizuri, sababu hao walipata ufahamu wa kuelewa uwezo na mamlaka wa Mungu yao. Hapo ndipo wakaambia Mungu ambao ni Waisraeli, sisi Nebukadneza hatuwezi kuinamia Mungu, hatuwezi kuomba miungu zako, bali Bwana tu aliye ndani yetu hataweza kutuokoa na miungu hizi. Hata kana kwamba wewe unasema tusiombe, hatutaomba miungu za kigeni. Maandiko inasema vizuri, Shadraka, Meshaki na Abednego walipotolewa oda, wakaambiwa hiyo oda wametolewa ni oda ambapo ni oda ambapo ni ya kuabudu miungu za kigeni. Hao walikataa. Waweza enda mahali popote, utolewe oda na daktari, uambie utakufa na ugonjwa wa HIV. Hii ni kwa sababu ukielewa aliye ndani yako aweza kuponyesha HIV. Uelewe kwamba aliye ndani yangu ni zaidi ya HIV. Itakuwa daktari ametoa oda, aliye ndani yangu ako na uwezo. Daktari waweza enda ndani yake akwambia hutapata mtoto, akwambia huwezi beba mtoto, akwambia nyungu yako ya mtoto haiwezi.
Weza kubeba mimba miezi 9, lakini ukiamini aliye ndani yako kwamba yeye ni muweza, yeye aweza tengeneza hiyo nyungu na upate mtoto mwingine. Nashukuru Mungu kwa sababu Danieli yeye aliamini Mungu yake, haweza weza miungu za Nebukadneza, na hapo ndipo maisha yake yakabadilika. Haweza enda watoto wako wameweza kufungwa mawazo, wameweza kufungwa na uchawi, wameweza kufungwa na laana fulani, hata iwe ni mtu aliyekufa miaka iliyoenda, ili unapoamini Kristo Yesu ya kwamba ako na uwezo juu ya kukufungua kwa hiyo mifupa ya wale watu waliyekufa, juu ya magonjwa, juu ya laana, juu ya anasa, unapoamini Mungu aliye ndani yako kwamba ako na hiyo uwezo, maisha yako yanabadilika. Ndio maana Danieli hakuangalia watu, hakuangalia jamii, hakuangalia Nebukadneza, hakuangalia wazazi, hakuangalia miaka yake, hakuangalia umri, aliangalia aliye ndani yake. Yeye ni muweza. Haweza na ikawa watu wanasema kwamba huwezi pata kazi, kwamba hujasoma, kwamba huwezi hubiri, hapo hauna masomo. Ili Bwana Yesu angalii kwamba hauna masomo, bali Bwana Yesu akiingia ndani ya maisha ya mwanadamu, naye mwanadamu aweze kumuelewa uwezo wake na mamlaka yake, na aweze kuelewa ati ndani ya Mungu hakuna kushindwa. Hajaiandika kushindwa, bali ameandika muweza. Na Nebukadneza alipoelewa kwamba Mungu yangu hajaishindwa, Mungu wangu amekuwa akiweza, maandiko inasema akaambia ile maadui, akaambia ile Nebukadneza na jeshi lake, mimi sitaabudu Mungu za kigeni, bali Mungu yangu naye mtumikia leo hata niokoa katika hapa niko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wewe mshirika unaweza kuangalia Mungu yako, uwezo wake na mamlaka yake, na hakuna mahali yeye aweza shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema vizuri. Unaona mtu ameandikiwa kitu na daktari, na si rais amemwandikia, na ujue Nebukadneza alikuwa rais. Na alipoandikia Danieli, Danieli mwambie siwezi elewa hiyo mambo, sababu Mungu yangu ataniokoa hapo. Unasema unaweza amini Mungu kwamba aweza kuokoa na corona, haweza kuokoa na ugonjwa wa kansa, haweza kuokoa na sukari, haweza kuokoa na ugonjwa wa pressure, haweza kuokoa na magonjwa zote, na haweza kudelifu kitu yote, sababu yeye ndani yake ni muweza na ndani yake hakuna jina kushindwa. Kaka tuombe. Hiyo unayesikiza hii neno iweze kukusaidia, na hiyo mfano ndani yako na familia yako na jamii yako iweze kukusaidia, lakini vizuri ufahamu kwamba Mungu, uwezo wa Mungu na mamlaka yake. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe Mungu unaishi milele na kutawala katika mbingu lako takatifu. He Bwana Yesu uliye hai, unatenda mambo makubwa. Na kushukuru tena zaidi kwa sababu mfalme wa rehema ulisaidia mtumishi wako Nebukadneza na mtumishi wako mfalme wetu na Mungu wetu Danieli kati alipoambiwa abudu miungu za kigeni na Nebukadneza. Neno lako linasema vizuri kabisa, mfalme wa ajabu. Kati Danieli aliambiwa abudu akae katika miungu za kigeni na asije kaabudu Mungu mwingine ila Mungu ambao ni miungu ambao ni za kigeni. Neno lako linasema kama Danieli, sababu alielewa kwamba wewe hujaishindwa, bali wewe ni muweza. Uliweza kuweza hiyo mademoni, ukaweza kuweza hiyo mashaitani, nawe Mungu wa Danieli uliye hai ukaweza kujiinua kwa sababu uko na uwezo na mamlaka. Huyo Mungu ambapo ako hai, ambapo anatenda miujiza, ambapo ndani yake hakuna kushindwa, bali yeye ni muweza. Huyo ndio Mungu tunayeita jina lake, ambapo ndani yake ni muweza. Huyo ndio Mungu tunayeinua bendera yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata wewe Mungu, sababu hujaishindwa, Baba wa mbinguni, ukumbuke mama aliye mgonjwa mfalme, kumbuke mama ambao amefika mwisho, hapo ni wa maisha yake, ili Bwana Yesu iwe ndio mwanzo wako. Neno lako linasema kama mwanzo wa mwanadamu, mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wako iwa maiti. Wakati mtu amefika mwisho, hapo ndipo unakuwa mwanzo wako. Yote anayesikiza hii neno, mfalme wa mbinguni, akiwa karibu, akiwa mbali, mfalme, acha hiyo mfano ndani ya maisha yake, acha umuinue, umpeleke utukufu mwingine, acha hii neno imudelife, iweze kumpea kazi, iweze kumpea uponyaji, iweze kumpea amani, furaha na upendo, katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Tena neno Bwana wa mbinguni iliyo na uwezo, iliyo na mamlaka, ikawa juu ya kila mshirika anayesikiza kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako. Sifa zikurudie wa maiti, na utukufu uwe ni wako, kwa sababu umetosha, na hakuna kama ye Baba, hutapatikana mwingine. Sifa zikurudie na utukufu ni wako, kwa jina la Yesu, Aliye tena aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen, amen. Jehova.